Habari za mchana mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye MONEYSTARS Stories. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Leo kero yetu inamuhusu kijana mmoja wa kiume, a very single man. Alikuwa anatembea anatoka zake chuo. Kwa hiyo ni vijana wetu wa chuo. Tukakutana na dada mzuri, demu mkali, binti mzuri, mrembo hatari. Anavyotembea mwenyewe kwa madaa, kaka kaishiwa nguvu. Kumwangalia na kuambia, mpaka anaona aibu kumwangalia. Wamepishana tu hivi kidogo, mwanamke akamuita, "Samani kaka." Akamwambia, "Bila samani dada, habari nzuri. Kwani hunioni?" Dada anamuuliza, "Kwani hunioni?" Kaka akamwambia, "Sikuoni." "Hunioni kwamba mimi niko mzuri, mrembo, eh? Hujaniona ninavyotembea, hata kunisifia unisalimia, uniambie dada, dada habari yako, dada wewe ni mzuri, eh? Hata kunisifia utaki." Yule kaka kashtuka. Hiki nachokisikia ni kweli au za? Akaambia, "Ni kweli dada yangu, wewe ni mrembo, lakini mimi sio hadhi yako, naona kama sio hadhi yako." "Sio hadhi yangu kivipi?" Akafungua gari. Akaendesha BMW. Hizi BMW hizi ndogo ndogo kama what do you say? Kama hizi athletes, hizi BMW ndogo hizi. "Sio hadhi yako kivipi?" "Kwa sababu mimi naendesha BMW, eh? Ndio maana unaona sio hadhi yangu." Kaka, unatakiwa kukutana na binti mzuri, umemappreciate, umemkubali, lazima umsimamishe hata kama sio hadhi yako, eh? Unamsalimia, "Habari dada, samahani nimekupenda, wewe ni mzuri." Angalau tena binti watu afurahi kwamba yani jamani kweli mimi ni mzuri, uumbaji wa Mungu umetimia. Na pia binti imuongezee motisha kwamba hata kama mimi sitakuwa mpenzi wako, lakini nimetoka nyumbani, nimejiandaa, nimejiangalia kwenye kioo, nimepaka lipstick, nimechana nywele, nimeoga, nimepaka perfume, nimechagua na nguo, nimevaa na viatu, nimechagua na gari, natoka, at least hata nipate compliment kwa yani kwamba nimetumia effort nyingi kujipendezesha. Kaka kashangaa. Akaambia, "Basi samahani dada, samahani, hamna shida. Pole pole sana, mimi sikujua, na sisi tunaogopa tukiwasalimia mnatutukana na nini na nini." Unatakiwa ufanye hivyo bwana. Wewe ni mwanamume bwana. Lazima uonyeshe kwamba wewe ni mwanamume, unajali, yani wewe ni mwanamume umetoka huko uliko, unajiamini. Lazima unajiamini kama mwanamume. Kaka si akapanda bichwa. "Ni kweli bwana. Nashukuru sana sister. Hebu msaidie basi namba yako, naomba usaidie namba." Dada akamwambia, "Unasemaje?" "Nilikuwa naomba namba yako." "Namba yangu? Namba yangu ya nini? Hivi utaniweza mtu kama mimi? Eh? Utaniweza mtu kama mimi? Unaomba tu namba, lazima uwe na heshima, eh? Lazima ujiheshimu kidogo, jiheshimu tafadhali, eh? Acha ujinga, toka zako huko." Dada akaingia kwenye BMW yake, akaondoka. Kamwacha kaka ameduaa. Jamani, naulizwa huku MONEYSTARS, mimi kosa langu nini? Kwani hawa wanawake ukiwasifia ni shida au usipowasifia ni shida? Hiyo ndo kero yangu. Sasa wanataka nini? Mbona wanawake wajielewi? Usisahau kusubscribe, like na comment hapa chini na kushare kwa wengine. Jamani, nawashukuru sana, mmeweza kunitumia ma email nacheka kila siku, nakwambia my career has progressed. Comment and subscribe. Nafurahi kwa kweli. Keep them emails coming.